Sifatu salati, sifa ya sala. Alfaslu la awwal, tunaanza klasi ya kwanza au darasa la kwanza. Darasa la kwanza, aniyatu, ni nia. Yule ambaye anatakiwa kuswali kwanza, kabla hajaingia kwenye swala, anatakiwa awe ametia nia ya kuitekeleza hiyo ibada ya nini? Ya swala. La tasihu salatu illa binniyati, haiwezi kukubalika swala ya Muislamu yoyote ambaye anaswali ikiwa hajaweka nia ya kuitekeleza hiyo ibada ya swala. Nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibina Linawawi, kitabu nambari 1 ukurasa 223. Nenda pia kwenye Kashaful Kinai, kitabu nambari 1 ukurasa ni 313. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitab, kwanza ni kutokamana na maneno ya Allah. Qauluhu jalla wa ala, ni neno la Mwenyezi Mungu lilotukuka. Wama umiru, na hawakuamrishwa wanadamu, illa liyabudu llaha, isipokuwa wameamrishwa wanadamu hao wamuabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu dina, wakimtakasia Mwenyezi Mungu kwenye kumwabudu, kwenye dini yake. Ile ibada ambayo unayoifanya, ambayo ipo katika dini, ambayo imeamrishwa na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati unataka kuifanya ile ibada lazima uwe umetia nia, na nia yako inatakiwa iwe safi. Alo, mwanielewa vizuri? Lakini hapo ile nia ya kuitekeleza ile ibada yatakiwa iwe safi amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nenda kwenye Suratul Bayyina nambari 5 utaipata aya hiyo insha Allah. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna al-ikhlasa amalul qalbi, hakika ya kutakasa na kusafisha kitu, hiyo ni kazi ya moyo. Alo, mwanielewa vizuri eh? Hiyo ni kazi ya nini? Ya moyo. Ikhlas mahala pake ni wapi? Mahaluha fil qalbi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo anasema anna al-ikhlasa, hakika lile jambo la kutakasa na kuisafisha ibada yako, amalul qalbi, hilo ni jambo la moyoni. Wa huwa mahdhu niyati, nayo ni ile nia ambayo ni safi, haina makando kando ndani yake, haina matatizo. Alo, tumeelewana hapo? Sasa ikiwa ikhlas, ikiwa nia mahala pake ni moyoni, wale ambao wanasimama kwenye swala wakaanza kunuia kwa sauti, na waitu usalli fardha salati dhuhri arba'a rakaati ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar, wametoa wapi hayo masala? Wewe ikiwa umetoka nyumbani kumeadhiniwa salatu dhuhur, Allahu akbar, Allahu akbar, watoka nyumbani waja zako mpaka umefika Kulateni pale, lengo lako watawadha pale, bado wewe katika moyo wako hakuna nia ya kwamba hiyo swala ambayo naenda kuiswali ambayo adhana yake imeadhiniwa kwa sasa ni swalatu dhuhuri, haipo tu, haipo hiyo nia, mpaka unakuja unatupigia kelele hapa kwenye swafu. Tena mwingine mtu kachelewa kabisa, shekhe, swala huku yaendelea, imamu yaqra'u alquran, yeye anakuja na waitu usalli fardha salati dhuhri arba'a rakati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Mbona usitaje na ile siku unayoswali hiyo swala? Mbona usitaje na time unayoswali hiyo swala? Mbona usitaje na msikiti unaoswali hiyo swala? Wewe wasema tuna waitu na nuia kuswali swala ya dhuhuri rakaa 4 nyuma ya imamu, Allahu akbar. Mbona usiseme rakaa 4 siku ya Jumatatu au siku ya Jumanne saa 7:05 msikiti wa An-Nur hapa Lunga Lunga? Mbona usiyaseme yote haya? Jamaa, tuachane na haya mambo.
Wengi wana zile kasumba. Haya ni mambo yapo katika vitabu vya fiki, Almabadi ulfiqhiyya ya jamaa. Ukienda pale unasomeshwa, unaona pale swala ya dhuhuri wanuia hivi, usalli, sijui kama tuelewana vizuri. Yale pale wafundishwa tu ile nia kwenye moyo inaingiaje, lakini haukuambiwa ya kwamba uitamke ile nia. Na hii ndo inapelekea mtu kila siku kunuia kwa sauti wakati anataka kufunga siku ya Ramadhani. Ama hatujaona misikiti mingine baada salati al-isha, kabla ya tarawih, watu wakishaanza zile nyiradi zao zile, si huwa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, alafu kuna zile nyiradi zaanza. Nyiradi gani? Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw ya tawwab tub alaina. Wengine wanafurahi, sio? Acheni hayo mambo shekhe. Sasa baada ya huo uradi hapo, alafu ndio inakuja imamu anafanya nini? Anawatamkisha nia, nawaitu sauma ghadi anada min yawm faradhu shahri Ramadan hadhihi sana lillahi ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin. Ama sivyo? Kuna mzee mmoja alinipa story huenda ikawa mzee anaijua hiyo story. Wakati alikuwa anatoa darsa ya kuhusiana na upande wa mambo ya nia haya, wakati nazungumza ile suala kwamba nia mahaluha fil qalbi, mahala pake ni moyoni, akaniambia shekhe, si tulikuwa twapata shida sana imamu akisafiri. Imamu akisafiri hakuna mtu wa kututamkisha nia. Tulikaa karibu wiki nzima hatujafunga Ramadhani, hakuna mtu wa kututilisha nia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, unapouona mwezi tu ushaandama, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, moja kwa moja wewe ushatia nia moyoni mwako ya kwamba mwezi mzima utafanya nini? Utafunga. Ikiwa imetokea masala ya maradhi, hayo ni mengine yako nje ya uwezo wako, lakini wewe kila siku tu nawaitu sauma ghadi. Acheni habari kama hizo. Kwa hiyo kwenye swala vile vile haijapokewa kwa Mtume ya kwamba kwenye swala kabla hajawaswalisha masahaba anasema nawaitu usalli fardha salati al-asri. Hakuna masala hayo. Nia mahaluha fil qalbi, nia mahala pake ni moyoni. Nenda kwenye kitabu Kishafu al-Kinai lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 313. Nenda kwenye kitabu Al-Hawi al-Kabiri lilmawardi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 91. Thaniyan min sunna, tuangalie dalili ya pili ni kutokamana na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, amesema innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo amali yoyote ya mwanadamu anayoifanya inakwenda kwa nini? Kwa nia. Amali yoyote utakayoifanya inakwenda kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila ya mwanadamu atakwenda kupata malipo kulingana na alivyonuia. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema wakati wanagura wanahama kutoka Maka kwenda Madina. Ilipokuja amri ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa ahame pamoja na maswahaba zake kwenda wapi? Madina. Baada ya kuwa mateso yamezidi, watu wanauawa, ondokeni. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema hayo maneno. Kwa sababu gani? Mtume alijua kuna wengine alikuwa wanahama kwa sababu kuna mwanamke alikuwa amuoe, familia yake inahama pamoja na huyo binti. Sasa na yeye kuhama kwake kwenda kule Madina, anahama kwa sababu ya kumfanya binti amuoe, asije akapata mtu mwingine akaolewa kule. Alo, mwanielewa?
Kama wewe sasa mfano leo hauswali, hujui msikiti, ukataka kuoa kwenye familia ambayo mashallah dini imejaa pale, wenzako wakakushauri, oya, hey, yule binti ambaye unataka kumwoa kwao khamsu salawat, kama wataka kukubalika kwao, ndugu yangu, anza kuswali na mapema. Sasa mtu huyu anaanza kuswali khamsu salawat, hatoki msikitini, Allahu akbar. Tena anajitahidi anaswali na yule babake binti karibu, ili aone kwamba fulani mashallah siku hizi ni khamsu salawat. Baada ya kupita mwezi miezi miwili pale, jamaa ndo anatuma watu waende wakafanye nini? Wakagonge mlango kule, bwana, tumekuja hapa mashallah, kijana wetu amemwona binti yenu fulana, anahitaji kumuoa inshallah. Kijana wenu ni nani? Ah, si fulani. Oh, mashallah mashallah, siku hizi safu ya mbele mashallah imepita shekhe. Kumbe ni chambo tu, ni sawasawa na kuku unataka kumchinja wamrushia mahindi. Baada ya kuwa jamaa ashakubaliwa, ashaoa, swala itakuwa wiki moja tu. After one week tayari anaanza kudelay delay pale. We mume wangu vipi, mbona sikuelewi siku hizi? Ah, acha zako bana. Kisha inakuja mpaka anarudi kwenye laini yake, kuadhiniwa maskani. Lengo la kuwa msikitini lilikuwa ni nini? Ni kumpata yule demu, kama mnavyosema, wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo, kila mmoja atapata kulingana na kile alichokitilia nini nia. Sasa swali langu liko hapa, ile swala ambayo alikuwa ukiswali kweli itakuwa inakubalika amama Allah? Kwa sababu unamswalia mtu, humswalii Allah. Halo, tuelewana vizuri lakini hapo. Kwa hiyo tuwe makini hapo. Mtihani mzito sio? Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1, Muslim kaipokea kwa nambari 1907. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi. Anna kalimata innama, hakika ya hili neno ambalo limekuja kwenye hadithi innama, Kiswahili tuna tafsiri hakika, si vinginevyo. Ni vipi? Ni hivi ninavyosema ndiyo sawa, ukienda kinyume na ninachosema sio sawa. Hakika ya neno hili innama, anasema tuthbitu shay'a, ni neno ambalo linathibitisha kitu, watanfi ma adahu, na linakanusha kinyume cha hicho kitu. Alo, tumeelewana eh? Tuwe makini. Fadallat ala anna alibadata, hii ikatupa mwongozo na dalili hakika ya ibada, idha sahibataha niyatu sahat, ikiwa itaambatana na ile nia, swala ya yule mtu itafanya nini? Itakubalika. Wa idha lam tashabaha lam tasiha, ikiwa swala ndani yake haiko pamoja na nia, haiwezi kukubalika amama Allah. Kwa hiyo tunaona hapa ile swala ambayo unatakiwa kuitekeleza, sharti la kwanza lazima nia katika moyo wako. Nenda kwenye kitabu Umdatul Qari Sharhi Sahihi al-Bukhari, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 78. Min al-ijma, tuangalie thalithan, dalili ya tatu kutokamana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn Qudama, amesema mwanachuoni Ibn Qudama, wala na'lamu khilafan baina al-ummati ay baina al-ulamai al-muslimin, wala hatujapata na wala hatujui ikhtilafu yoyote baina ya maulama wa Kiislamu fi wujubi niyati lisalati, katika kuwajibika kwa nia kwenye ibada ya sala, wa anna salata la tanakidu illa biha, na kwamba swala haiwezi kukubalika isipokuwa lazima mtu atie nia, ndiyo swala itakubalika. Hata hiyo swaumu yako ikiwa hauna nia ya kufunga swaumu yako yakubalika? Haikubaliki. Na ndiyo maana nia ya saumu ya faradhi inatakiwa kabla haijafika salati asubuhi. Ikiwa imefika salati alfajiri unaswali na haukuwa nia Moyoni mwako ya kufunga mwezi wa Ramadhani, ina maana hiyo saumu haipo, kwa sababu pia nia ni nguzo katika ibada ya nini? Ya kufunga. Ndio maana Mtume akasema, man lam yubayiti siyama qabla alfajri fala siyama lahu, yule ambaye hatoilaza nia yake ya kufunga mwezi wa Ramadhani kabla ya alfajiri, fala siyama lahu, huyo mtu hana ibada ya kufunga. Na vile vile ikiwa wewe binafsi hauna nia ya kuswali ukaingia tu kwenye swala, ina maana swala yako itakubalika? Haikubaliki. Ndiyo sharti la kwanza, lazima kuwe na nini? Kuwe na nia. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 336. Ikhwata al-iman, ningependa tukomee hapa insha Allahu taala kwa siku ya leo. Kesho insha Allahu taala tutakuja kuangalia al-faslu thani, klasi yetu ambayo ni nambari 2, baada ya kutoka kwenye nia. Je, nambari 2 darasa letu litakuwa linatufundisha nini insha Allah? Kwa hiyo mpaka hapa ningependa kutoa fursa ya maswali, wale ambao watakuwa wana maswali insha Allahu taala wanaweza kuuliza.